Ni kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, ni nani kama wewe, ni nani Mungu wangu leo, nani kama wewe, ni nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe.
Mchana tutafuta mtu aweze kummeza. Na yule anayetafuta ni wewe ambaye umekiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Sema amen. Anatafuta wewe aweze kuangamiza. Kaa ndani ya neno utakuwa salama. Sema amen. Sisi ndani, shetani nje. Sema amen. Haleluya. Haleluya. So nashukuru sana Bwana kwa sababu ya sehemu hiyo na jinsi ambavyo umebarikiwa, lazima useme asante. Si ndivyo? Hata nyumbani ukila, si unaambia mama asante kwa upishi. Tayarisha makofi. Wewe kubariki mtumishi wa Bwana, Bwana aendelee kuinua, ampanue kabisa, siku nyingine tena asimama atulishe. Si ndivyo? Tumeimba. Tayari. Moja, mbili, tatu. Afanye nini? Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wageni wetu, madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mimi mtu yangu ya kwanza ni kurudishia Mungu shukrani kwa wote waliofanya kazi mpaka jambo hili likafanana jinsi lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Narudishia Mungu shukrani yule yote ambaye aliyetoa kitu chake akaweka mahali hapa. Wote Mungu amani azidi kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee jinsi tulivyo, tushikane mikono jinsi tulishikana, tukaendeleza ikafika jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. La pili, narudishia Mungu shukrani kubwa sana, amenipa uzima, gari liko uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Kutenda kazi, na nataka niwashukuru nyinyi wote pia waliotukaribisha. Bwana asifiwe. Maana pasipo nyinyi kazi haingefanyika. Bwana asifiwe. Na ninashukuru Mungu pia aliyetuleta. Ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa
Tena jana nimefika mahali hapa salama, nikasafiri salama, nimewapata huko wengi, lakini pia kanisa limejaa. Sasa sijui mtapanua tena mkienda huku ama na huku, mimi sielewi, lakini Mungu ni mkubwa. Bwana asifiwe. Mungu amewapea mji mpya. Tafadhali pia nyinyi mkuwe wapya kuanzia leo, si ni ukweli? Soma maandiko. Basi watoto wadogo bila kugusa wanafunzi wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amina nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akawanenea juu yao, akawabarikia.
Msaada wangu ni kwa Bwana.
Nani kama mchungaji?
Notebook. Thank you. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Haron Nani. Niko na memory verse. Memory verse yangu inatoka kwa kitabu cha Ayubu mlango wa 7 mstari wa 7 kuanzia penyewe. Linasema ya kwamba kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena. Nanyi wote mbarikiwe.
Palikuwepo na mtu Kaisari, jina lake aitwa Kornelio. Sadaka zake nyingi apea watu na kumuomba Mungu kwa daima. Palikuwepo na mtu Kaisari, jina lake aitwa Kornelio. Sadaka zake nyingi apea watu na kumuomba Mungu kwa daima. Na tazama mchana saa 9, malaika wa Bwana akamjia, akasema, ewe Kornelio, sadaka zako Mungu amepokea. Sala zako, sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu, mbele za Mungu. Ewe Kornelio, nawe umekumbukwa. Sikia nini waambieni maisha yangu ya kale, wakati sijamjua Yesu, shetani alinichezea. Sikia nini waambieni maisha yangu ya kale, wakati sijamjua Yesu, shetani alinichezea. Naenda mbinguni kwa Baba, naenda mbinguni kwa Baba, ya dunia nimeshaacha mimi, naenda mbinguni kwa Baba, naenda mbinguni kwa Baba, naenda mbinguni kwa Baba, ya dunia nimeshaacha mimi, naenda mbinguni kwa Baba.
Naomba ili nitende
Asifiwe. Asifiwe tena. Mbele yenu Namulungu kwaya tayari kwa nyimbo mbili. Tegeni sikio, tabarikiwa. Asante.
Bartimayo kipofu wa Yeriko aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti yake juu, akamwambia, Bwana Yesu, nataka kuona. Bartimayo kipofu wa Yeriko aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti yake juu, akamwambia, Bwana Yesu, nataka kuona. Paza, paza, paza sauti yako, umwambie Bwana Yesu nataka kuona. Paza, paza, paza sauti yako, umwambie Bwana Yesu nataka tembea. Paza, paza, paza sauti yako, umwambie Bwana Yesu nataka sikia. Paza, paza, paza sauti yako, umwambie Bwana Yesu nataka okoka. Mimi siwezi bila wewe, nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, Bwana wangu, nishike mkono, Mungu wangu, mimi siwezi bila wewe, nishike mkono, nishike mkono, Bwana wangu, Mungu wangu, uwezo wangu, nishike mkono, nishike mkono, Bwana wangu, Mungu wangu, uwezo wangu, nishike mkono, nishike mkono.
Kampa kuvuka shida. Getsemani Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe, Mungu kwa ajili yako na yangu.
Yesu aliomba, Baba, mapenzi yako yatimizwe, Mungu kwa ajili yangu na yako, kampa kuvuka shida.
Vijana tuombe, omba,
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atakujibu.
Mama,
Aombaye kwa siri atakujibu.
Vijana tuombe, omba,
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Tafute Bwana pale panapo, muite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomuita, hakika ataku.
Mbele yenu ni Changamsha Kwaya, karibu kuwaimbia wimbo mbili. Tegeni masikio na mtabarikiwa.
Simama imara ndani mwa Yesu aliyekuumba akakuokoa. Vita vya dunia amekushindia, makao ya milele yamekungojea. Simama imara ndani mwa Yesu aliyekuumba akakuokoa. Vita vya dunia amekushindia, makao ya milele yamekungojea.
Neno, kwa neno unabarikiwa, kwa neno unafunguliwa, kwa neno unapokea baraka zako. Bwana asifiwe. Mpe Mungu nafasi, ni Mungu aliyekuita naye ni Mungu wa kutenda. Kwa hayo tu, mtumishi, karibu tupe neno. Unaposikia Mungu amani akubariki sana.
Isaya nabii mlango wa 45, nataka usikize Mungu anazungumzia nini. Nataka leo uelewe Yesu anaweza badilisha chochote na kikaa vizuri. Haleluya. Yesu anaweza badilisha maisha yako hata iliyokatalia wapi itakuja mbele. Amen. Yesu anaweza badilisha nia iliyo nayo ile mbaya.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa.
Yaani Bwana aliyekuhuluku Yakobo, usiogope kwa maana amekukomboa. Tuna mtu amehulukiwa katika maisha yake, ameona taabu, lakini nataka nikwambie, Biblia inasema Yesu atakuokoa. Amen. Tuna watu Yakobo alihulukiwa, Biblia inasema alihulukiwa wakamhuluku, lakini wanasema asiogope. Amen. Nataka nikwambie, magonjwa yakikushika, ukiona ukiuogo, unaona taabu inaingia, usiogope. Yesu atashuka, atakuponya. Yesu atakuja, atakuachilia.
Maana nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Yaani nimekuita kwa jina lako, huyo wangu. Amen. Hata kama umehulukiwa, nimekuita kwa jina lako, yuwe wangu. Amen.
Amen.
Hata watu wengine wakisimama mbele yako wakisema wakuzuie, leo hii nimekuita uwe wangu. Haleluya. Hata kama nimesimama mbele yako, vizuizi nimesema maisha yako itafunguliwa. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu itafunguliwa. Hata kama mwingine amekataa, amesema wewe huwezi, siku ya leo utaweza. Haleluya.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Hata upite katika maji mengi, atakuwa pamoja na wewe. Amen. Utapita katika bonde la maji mengi, lakini anasema atakuwa pamoja nawe. Amen.
Amen.
Wengi watakuona wamekudharau, hati wewe unaenda kufa. Wengine wanakudharau, wanasema ofisi yako itaendelea. Nataka leo hii, ninataka iendelee.
Na katika mito haitakukaribisha, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hutakuunguza.
Yaani ukipeleka katika moto hautateketea, hata miali ya moto itapita juu yako. Watu wengi wataongea kwako, watu wengi watasema wewe ni nani? Watasema tutaona atafika wapi. Nataka nikwambie, ndio umeanza kwenda, utafika. Safari yako Yesu anaenda kuitendea.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Mimi ni Bwana Mungu wako, Mwokozi wa Israeli. Amen.
Amen.
Mimi ni Bwana. Nataka nikwambie, maisha yako lazima ichange. Maisha yako lazima ibadilishwe. Kanisa linapobadilika kuwa mpya, pia maisha yako yatakuwa mapya. Yesu anapoona hiyo ndio tena, atakurudishia maisha yako.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa dhamana machoni pangu.
Yes. Una dhamana machoni pangu. Yaani alitoa Kushi, alitoa kile yote kilichokuwa kizuizi mbele yako. Yesu wa Nazareti anaposhuka, hata wengi watasimama mbele yako, wengi watakudharau. Nakwambia itafika kiwango aliyokudhania hadi wewe upo, wewe utakuweko. Haleluya. Akienda kwa mganga ile ataleta, itarejea yeye mwenyewe. Saa imefika, akitumia nyoka inabadilishwa kwenda kuua yeye mwenyewe. Saa imebadilishwa. Yesu amebadilisha saa.
Ulikuwa dhamana na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Yaani natoa watu kwa ajili yako, kwa maana ulikuwa umeheshimiwa. Nataka nikwambie heshima zako. Ulikuwa umeheshimiwa, wengine wakaona heshima yako inaenda chini. Nataka
Na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Hata kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ndio unapoona Yesu tunapomzungumzia, yeye hubadilisha kila kitu. Amen. Tuna mahali maisha yako unaona ndiyo imeisha, lakini yeye anasema bado. Amen.
Amen.
Tuna maisha wanasema wewe utakuwa kitu, hauna kitu, utabadilishwa. Amen.
Amen.
Na ikiweka aliyokufunga kuanzia leo atabeba mizigo yake.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi.
Usiogope kwa maana niko pamoja na wewe. Amen.
Amen.
Bwana anawaambia watumishi wake, anawaambia wahuduma kama nyinyi, anawaambia watu waliojua ni kwa nini walienda kanisani, anawaambia uko pamoja na wewe. Amen.
Amen.
Najua wengi wataanza kusupagua na maneno wakisema wewe ni nani? Nataka nikwambie Mungu anajua maneno yako. Haleluya. Yesu anajua maneno yako, na mafuta atakupaka haitafanana na mwingine. Amen.
Amen.
Wewe utafanana na jirani. Nataka nikwambie jirani atakuonea wivu kwa maana ulikuwa umekonda, sasa utanona. Kukonda kwako kutaisha. Yesu anakurudishia afya.
Nitaiambia kaskazini toa, nayo kusi usizuie.
Nitaambia katikati toa, na kuja kufanye nini? Kama leo vile tunasema watu watoe, mtu mwingine asizuie. Usikuzuie. Haleluya.
Haleluya.
Tuna mtu ana moyo wa kutoa, lakini Bwana atamwambia kuja usifanye nini? Haleluya. Najua Yesu yuko mbele yenu anaposimama. Nataka nikwambie maisha yako yatabadilishwa. Amen. Hata kama watu wanaona ni nini, hata watu wamesema wewe, wale watoto wako watabarikiwa. Mimi nataka nikwambie leo hii baraka za watoto wako zinarejea. Yesu arejeshee watoto wako baraka zao. Haleluya.
Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba na mimi nimemfanya.
Mimi nimemuumba tena mimi nimemfanya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Aliongea juu yako amekuumba na amekufanya.
Hapana. Hapana.
Nataka nikwambie ukienda kanisani ujue tuna wenye aliyokuumba na akakufanya. Amen. Nataka nikwambie matatusi ya ule mtu aliyosema wewe hatu siku hizi hata kazi iliisha. Nataka nikwambie watakupa kazi double ya kazi uliyoacha. Haleluya. Kwa maana najua Yesu wa Nazareti, yeye anasema ni lazima atapeana.
Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio.
Walete vipofu walio na macho, wana macho kanisani lakini waoni chochote. Tuna watu katika makanisa ambapo wana macho lakini waone. Amen. Waone matendo ya Mungu kama hii kanisa ni kubwa hili. Haleluya.
Haleluya.
Amen. Ilianzishwa na watu watatu. Amen.
Amen.
Ilianzishwa na watu. Haleluya. Sasa tuko ndani. Wote walianzisha. Kuna mateso. Ni wakati watu wanaona wao wanateseka. Watu wengine wanaona hapo wanalala njaa. Tuna wengine tulilala njaa, lakini wakati huu njaa ilienda. Nataka nikwambie wewe, njaa yako na mkio unalala itaenda. Ile vikwazo ulio ndani ya boma yako haukai na amani, unafungiwa nje, milango yako itafunguliwa. Yesu anaenda kutendea mambo makubwa. Kwa maana Yesu wa Nazareti, yeye ni mtu mwema, atatenda mema.
Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili?
Ni nani anayegoes amotai? Ribo kabiona ya basaka nile ayoni nisai anodela ngele. Pa ninaelewa hiyo. Amen.
Amen.
Bwana sasa hii huduma. Haleluya.
Haleluya.
Anasema anausaini huduma huu. Kurejeshea watu vitu vyao.
Au wasikie wakaseme ni kweli.
Walete mashahidi wao na waangalie waone ni kweli. Amen.
Amen.
Nataka leo wakuletee mashahidi yako waseme ni kweli. Baraka zao zilizofungwa, magonjwa yaliyokukatalia, hiyo magonjwa ya sukari, hiyo magonjwa ya alsa, hiyo magonjwa ya nini, Bwana amesaini hiyo leo hii inaogopa.
Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi wangu niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu kuwa mimi ndiye.
Nyinyi ni mashahidi yangu. Mungu anatuambia sisi ni mashahidi yake. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie kuanzia leo Bwana atakuwa mashahidi wako.
Amen.
Maisha yako yataenda kutengenezwa. Amen.
Amen.
Na hiyo nataka nikwambie, hata ikiwa uko imekufunga leo tutaibomoa. Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama uko imefunga watoto wako, tutaenda kutoa watoto wako. Hata kama laana zilikuja, zilikuwa watu wa kale, Yesu atakataa kaburi. Hakuna ya kaburi. Yesu atachoma hiyo kaburi leo mkuki.
Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote,
Kabla yangu hakuumba mtu yeyote, Mungu yoyote kuliko yeye. Nataka nikwambie Yesu huyu, Yesu wa Nazareti, yeye amekuweka nao. Amesema leo amesaini. Chochote kitakuwa vita juu yako, yeye atakupigania.
Amen.
Haleluya. Yeye atasaini vita. Atasaini vita juu yako. Lazima kuogope.
Amen.
Yesu amesaini vita. Watu wako lazima kuogope. Anasema ugonjeke kila siku, magonjwa yako inaenda kuisha leo. Kama wanadini leo usingizi wako, leo unarejesha dhambi. Unaenda kulala usingizi mnono.
wala baada yangu mimi hatakuwapo mwingine. Mimi ni Bwana, na zaidi yangu mimi hapana Mwokozi.
Hakuna mwingine. Yeye ni Bwana. Amesaini hiyo. Yeye ni Yesu wa Nazareti, amesaini hiyo. Amen.
Amen.
Hakuna mwingine hatakuja kusaini hapa. Shetani akitokea kusaini, tutararua karatasi zake. Saini yake tunararua. Hata kama amesema wewe hakuna, sasa utakuwepo kuanza leo.
Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu.
Nilitangaza habari. Hakukuwa mgeni, hakukuwa nini?
Mungu wa kigeni.
Mungu mgeni kati yenu hakuwepo.
Amen.
Ikiwepo Mungu mgeni atakuja hapa, huyo ni Ibilisi. Tunamwambia hapa nafasi hakuna.
Hallelujah.
Wale mapepo ya kukusumbua usiku leo hakuna.
Hallelujah.
Roho za watu waliokufa toa ndani yako. Kutumia watu waliokufa, Yesu anang'oa leo. Sasa wale waliokuchukia wote wanaona ukiwa mzima.
Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Na tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia?
Zuia! Yeye atatenda kazi. Kuna mtu wa kuzuia?
Hakuna.
Ndio nakwambia leo, hata kama wamepanga, hata wengine wameona wewe ni bure, wao bure imekuja, yote utapewa. Amen.
Amen.
Hadi kila toka anguka chini, hadi mapepo imekukamata kwa njia. Nataka leo hii Bwana amesaini, hautaanguka kwa njia tena. Hautaanguka kwa njia tena. Utaanguka kwa njia tena. Yesu amesaini. Yesu amesaini.
Amen.
Hata kama shetani anasema atamesaini yako, hutaanguka kwa njia tena.
Amen.
Leo amekataa.
Yes.
Leo Yesu amekataa.
Amen.
Ameambia shetani, kwa hii kanisa utaishi.
Yes.
Amen.
Amen.
Kama amekugeuza kila saa unapokea magonjwa, nataka leo hii magonjwa yako yanaponywa saa hii. Para shirima yule. Lori boye tai le. Lori mai ona ita pai do le. Lori mai ole tai. Ayo le pai lo ba. Mo ba pa.
Wamefunzwa Babeli, nami nakusanya wote mfano wa mkimbizi.
Kwa ajili yetu tutatuma mjumbe pekee. Nani kwa hii? Nataka nikwambie Yesu huyu anapofika mahali, yeye atakutoa baraka mabaya.
Amen.
Mali uliyofungwa kwako, baraka zako zitakataliwa.
Amen.
Nataka nikwambie baraka zako leo zinarejeshwa. Amen. Hata kama umefungiwa kwa nyoka, nyoka itachinjwa. Amen. Kama ni nyoka itachinjwa. Amen. Kama ni chui itaondolewa. Amen. Kama ni kilima ndio itapigwa nyundo. Piga nyundo hiyo. Oh, lazima ione. Yaani mimi ni Mungu wenu wa Israeli. Niliyooko mimi Mungu. Nataka nikwambie leo hii, maisha yako itawekwa huru.
Amen.
Maisha yako itawekwa huru.
Amen.
Maisha yako yote itawekwa huru.
Amen.
Hata kama walisema maisha yako itakuwa mzuri, leo itakuwa nini? Hata kama mwanamume alikuwa mbele yako na akakataa, Yesu ataleta mzuri.
Amen.
Atashuka umuone.
Amen.
Atashuka mbele yako. Baraka yako lazima irejeshwe leo.
Amen.
Na ikuwako yote atapinga, kwa jina la Yesu ataondolewa huyo mtu.
Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi na askari na uwezo, wamelala hawataondoka.
Wamelala wataondoka.
Amen.
Nataka nikwambie mapepo iliyokatalia mbele yako italala, haitaondoka. Amen.
Amen.
Ile waliosema itembea kwa mambo, ikigonga milango, ikigonga madirisha juu, ikifanya usilale, ufikirie ni mchao kubwa mwingine. Leo hii ile ya kugonga juu haitagonga tena.
Wametoweka, wamezima mfano wa utambi.
Wametoweka, wamezima mfano wa utambi. Bwana akawazimisha.
Amen.
Leo Yesu atawazimisha.
Msikumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani.
Msikumbuke mambo maneno yalikuwa ya kwanza wale ya zamani, leo ni mapya.
Ya kwanza wala ya zamani.
Amen.
Ambia jirani ni mapya. Mambo ni mapya. Yule atashindana na wewe lazima ataokoka. Awe mume wako lazima atatafuta Mungu. Bwana atatuma mzani kumweka kwa kimono kitorudi hapa. Lazima ataokoka kama atashindana nao.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Sasa kanisa atakipata neno nini?
Jipya.
Jipya. Tutaliona sasa. Amen.
Amen.
Ndio ya leo hii Bwana alileta neno mpya. Ndio napoona katika kanisa hii. Tena kanisa yenyewe ni mpya. Amen.
Amen.
Sasa jambo pia lilitendwa leo mpya. Kwa maana amesema amesaini.
Amen.
Ameniambia leo hii kanisa limesaini kwa ajili ya huduma huu.
Amen.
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 Haleluya. Mwambie malaika watabaki huko, tumekuja nao. Wako tayari hapa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Walitaka kuwaonyesha mlango kidogo mjue wako hapa. Hawajakuwa huko. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie Yesu huyu. Na wamzungumze hata wengine hawamjui. Amen. Kwa maana anasema kaleta vipofu walio na macho na
Amen.
Sio
masikio. Viziwi walio na nini? Na vipofu walio na nini?
na macho.
Tuna watu wako kanisani hata waone huduma. Amen.
Amen.
Kutoa nini? Toa. Wanatulazimisha kila siku dikamarote. Ayo yenela sana. Pa hapo ni kufunga baraka yako.
Amen.
Afadhali unyamaze. Sasa hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapoona Yesu anapomzungumzia huyu, yeye Simba wa Yuda anapokaa mbele yangu ananiambia, ninasai makanisa yote huduma itakuwa juu. Amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya. Makanisa inaenda kuinuliwa na Yesu anaenda kupaka mafuta watu.
Amen.
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Hata pasipo njia atafanya njia. Amen.
Amen.
Hata walipo madharau iliyokuja, watu walikudharau mpaka wakafika kiwango pia wakaongeza madharau pia wakaanza maringo. Amen.
Amen.
Kuna watu wa maringo, kama hana kitu ni mzuri, lakini akipata analeta maringo. Amen.
Amen.
Pesa imefanya anakuwa na nini? Siku yenye alikuwa hana, si alikuwa anaomba hata watu mnisaidieko, unajua mimi jana sijakuwa na chakula. Amen.
Amen.
Lakini akipata, mwambie Bwana zile Mungu alikwambia atakupa, atakupea. Haleluya.
Utaweza. Nataka nikwambie utaweza.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine akifikiria umechanganyikiwa kwa ajili uko katika kanisa la Roho. Roho wa Mungu, wewe sasa ndio mwenye pesa.
Amen.
Pesa ziko juu yako. Haleluya. Hatuwezi kuwa masikini, ni Yesu yuko katikati yetu.
Amen.
Umasikini hatuna, kwa maana masikini hawezi jenga hekalu aina hii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Masikini atakaa kwa tenti kama hii.
Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni.
Wakati tunaenda huduma yetu, wanyama wa msituni na mbweha watafanya nini?
Wataniheshimu Bwana.
Watamheshimu Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie, wale watu wanaoongea kwamba hao ni mbweha, ambia jirani mbweha.
Mbweha.
Haleluya! Pigia kwa makofi makubwa. Hao ni mbweha.
Wataniheshimu kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu.
Wateule wangu na mbweha zitakunywa pia. Amen.
Amen.
Tunapoona Yesu Kristo huyu ninaomzungumzia, sijui unamzungumziaje. Yesu anapofika mbele yako, rokene amarasaidone boropa inotenes jita onadai moja itawa bani nonononosi anatai pa ni saa ya Mungu, saa ya Mungu kutenda makubwa.
Yes.
Saa ya Mungu imefika.
Amen.
Atatenda maajabu.
Amen.
Kila mtu ataona maajabu ya Bwana. Usiwe wasiwasi na mapepo iliyo ndani yako, itaenda.
Amen.
Usiwe wasiwasi na ndoto mbaya, zitaenda.
Amen.
Usiwe wasiwasi na vitu kugonga kwa mlango, vitaenda.
Amen.
Usiwe na wasiwasi na majirani kukucheka, vitakwisha.
Watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wasitangaze sifa zangu, lakini hukuniita, e Yakobo, bali umechoka nami, e Israeli.
Ukachoka na Bwana. Yakobo aliogopa. Alichoka kwa maana Mungu alichelewa anampea mithali. Anamwokoa lakini akachoka. Biblia Bwana anamwambia ulichoka na hukunitolea dhabihu.
Hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako.
Wamesema leta kondoo wafanye nini?
Watoe kafara.
Hakutoa kondoo watoe nini?
Kafara zake.
Yaani kafara za Mungu wanaleo damu. Amen.
Amen.
Sasa ukitoa kondoo yako sema tunamletea kondoo, ni vitu vya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana Yakobo alichelewa, Mungu alimlaumu. Nataka nikwambie, Mungu akifika kiwango cha kukufungua, hata nani asimame, utafunguliwa.
Amen.
Hata watoto wako wafungwe, watu wengine wakucheke, atatoka ndani mmoja, watamshangaa. Amen.
Amen.
Utajengewa nyumba mzuri, ukilala ndani utasema Yesu ataweka njia.
Amen.
Sikukutumikisha kwa matoleo wala sikukuchosha kwa ubani. Hukuninunulia manukato kwa fedha wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako.
Hata sadaka hapo anasikiza Mungu. Amen.
Amen.
Bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako.
Umenichosha kwa maovu yako. Ndio hapo Yakobo alikuja akachosha Mungu, lakini hakumwacha. Nataka nikwambie, alipotumiwa malaika kwenda kumwambia, Yakobo alikamata malaika akamwambia, usiponibariki sitakuacha. Amen.
Amen.
Mpaka utanibariki leo. Akamkamata utanibariki. Akikataa anasema utanibariki. Nataka leo chukua Yesu kamate. Atakubariki sasa. Kamata Yesu sasa.
Mimi na mimi ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbuke, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Haki yako eleza, tuhojiane. Eleza mambo yako upate haki yako. Amen.
Amen.
Tuhojiane na Bwana. Bwana ako mbele yetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio naona leo sikuja ya kalenda, siko kwa nyumba, lakini kajua nitaleta tension kwa kanisa. Unajua Yesu anakupea ile yote unafikiria, ile waliokudharau watakuangalia huko tu, wakisema utakufa, kifo chako kinatolewa. Amen.
Amen.
Kuanzia leo kifo chako kinatolewa. Haleluya.
Amen.
Watageuka kwa maana amesaini mambo mapya ndani yako. Amen. Na yule atataka kupigana nao, Bwana atampiga.
Amen.
Kama atatoka na mkuki, Bwana atampiga na nyundo. Kama atatoka na majini, Yesu atarudisha majini kwake mwenyewe kwa watoto wake. Kuanzia leo Yesu atatenda makubwa.
Amen.
Unasema Iwe.
Sema amen. Bwana asifiwe. Ngapo wamebarikiwa. Asante. Bwana wasaidie mhifadhi hizo baraka ziwasaidie kupiga vita. Sema amen. Haleluya. Tunaelekea tamati ya ibada. Session hii wacha tupate sasa. Tunaelewa kwamba tuko na mtumishi wa Bwana mahali hapa. Japo mbele tuna karama nyingine ama huduma nyingine, lakini tutatanguliza hii ambayo iko mbele zetu. Sema amen. Haleluya. Ujio wake ni sisi kubarikiwa. Ujio wake ni sisi kufunguliwa. Lakini una nini mkononi? Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo ni safu ya kubarikiwa. Bariki mtumishi wa Bwana naye atubariki. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo tunaenda kwa usanjari huu. Naongelea kuhusu baraka kwa apostle. Baraka ya mtumishi wa Bwana. Tunaitekeleza hiyo.
Majina yangu Apostle Stefano. Mimi leo namshukuru Mungu. Soma kitabu cha Isaya 43 kwa ajili ya watu kufunguliwa, vipofu kuona njia yao. Bwana amebariki watu, watazamaji waone Bwana anafanya makuu. Naomba Baba aliyejaa neema, Kristo unaweza, Baba mtakatifu ulio mwema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hao Baba watazamaji. Roho wa Mungu awaguse kila mmoja, afunguliwe, neema iwe juu yako. Funja matibabu ya kishetani, funja vitu vyote vya ukoo. Baba, unapofungua watu, ombea wote waliofungwa Bwana wapate uhuru wao. Watazamaji, hata yote aliyofungwa apate uhuru wake kwa jina la Yesu, atapata uhuru, atakuwa ndani ya gereza kwa jina la Yesu. Ni maomba.